Jiji la kiteknolojia Konza ni hapa ambapo serikali inazidi kuelezea mikakati iliyopo katika kukuza ulimwengu wa teknohama. Leo hii bunge la Senate kupitia kamati ya habari na mawasiliano wakafika hapa kutathmini maendeleo na hatua zilizopigwa tayari kusukuma utekelezwaji wa ruwaza ya mwaka 2030.
We had our mandate on what we wanted to do here, and we wanted to see exactly what they've been doing since the last time we were here, and how far they've gone and the challenges that they've been facing. So we've been given a presentation, we've gone round and we've seen, and I must say that we are impressed and we are very, very encouraged in what they're doing here, the Konza Technopolis, and what the management has managed to achieve so far with the constraints of funding which they've had.
Huku mataifa yakizamia ujenzi wa miji inayozingatia uhifadhi wa mazingira na mabadiliko ya hali ya anga. Mwenyekiti wa kamati hiyo Gideon Moi alisema Kenya inafahamika zaidi katika kukuza teknolojia kutokana na baadhi ya mikakati ambayo imekuwepo.
They have achieved their targets which they wanted to achieve in spite of the constraints. They are now making what we always wanted this place, the Technopolis, to be, was to be a hub for technology and innovation.
Kadhalika walidokeza kuwa wanalenga kutilia pondo mswada wa Konza utakaosaidia katika kuhakikisha mradi huo unaingizwa kwa sheria.
The others is the startups, which now there's around 15 startups which have come to Konza. And that is exactly young Kenyans, young entrepreneurs, young innovators. And they're putting Kenya in the forefront. I mean, we all know that M-Pesa was really what brainchild of Kenyans. And this is exactly other M-Pesas which are going to generate themselves from here.
Wengine walioandamana naye katika ziara hiyo ni pamoja na afisa mkuu mtendaji wa mradi huo John Tanui, mwenyekiti Ruben Mutiso na seneta wa Kitui Enoch Wambua. Caleb Ratemo, Undugu TV.